Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi hii inayoitwa Mfungwa. Na katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo kijana Harid sasa yuko kule Uturuki na alishakuwa mwanajeshi kabisa tegemezi na alikuwa akizidi kufanya mambo makubwa katika kikosi cha jeshi la Uturuki. Lakini pia huku pia tukirudi Tanzania, mipango ilikuwa inaendelea kusukwa na kina Rabani. Je, nini kitakachoendelea? Basi karibu katika mwendelezo wa simulizi hii. Tukirudi Ugiriki, mambo yalikuwa kama hivi. Baada ya Haridi kuiva katika swala la mazoezi na kuunganishwa na jeshi vitani, walipambana takriban miaka 8 katikati ya uwanja wa vita, na mpaka vita ile kuja kuisha, jeshi la kina Harid lilibuka kidedea. Japo walipoteza wenzao wengi sana, ikiwemo mpaka Sopa ambaye Haridi alikutana naye huko vitani akiwa kwenye kikundi kingine. Sasa Sopa alifia vitani na tena mbele ya macho yake, kitendo ambacho Haridi hawezi kukisahau kila anapokumbuka uwanja wa vita. Sasa kijana Harid alikuwa na miaka 22 na jeshi la Kigiriki lilimtaka akubali kuwa raia wa nchi yao na wao awape nafasi ya kuwa mwanajeshi wa taifa lao, huku wakimwahidi kumpandisha cheo kabisa, jambo ambalo Haridi hakuweza kukubali. Zaidi aliomba kwanza aweze kurejea nchini mwake kwanza, na Wagiriki hawakuweza kumpinga. Zaidi walimsihi kama atahitaji kurejea na kujiunga ndani ya jeshi lao, nafasi bado ipo, maana umri wake Harid ulikuwa bado unaruhusu na amefanya mambo mengi kwenye uwanja wa kivita. Na Haridi alikubaliana nao na wao wakamfanyia sherehe ya kumwaga, huku wakimuingizia pesa kwenye akaunti yake benki. Hatimaye sasa Haridi aliweza kutua Tanzania na kufikia kwenye hoteli moja maeneo ya Kinondoni Manyanya na kuanza maisha yake, huku kichwani mwake Haridi mpango wake ni kuwatafuta washenzi wote walioitenganisha familia yake, akiamini ndio hao watakaojua mama yake ni wapi alipo, huku akipanga kuwasweka wote ndani endapo hawataleta ubishi. Kwanza Haridi alianza kuuzunguka mji kupitia driver taxi aliyekuwa na mkodi kila ifikapo jioni, ambaye alimlipa kibarua cha kumtembeza mji mzima na kumwelekeza mitaa na majina yake. Pia viunga mbalimbali vya starehe ambako ndiko alikuamini kuna watu wake angeweza kuwapata kiurahisi. Na sasa Harid alikuwa ameshatembelea sehemu zote za starehe hapa mjini. Baada ya kuzungushwa na kufahamu baadhi ya mazingira, sasa Haridi alipanga kuzungukia vituo vyote vya watoto yatima kwenda kutoa misaada kwake, na alifanya hivyo ndani ya jiji zima la Dar es Salaam, huku akiwa anawakabidhi pesa wadhamini wao kwa ajili ya kueneza na vituo vingine vilivyopo huko mikoani. Baada ya zoezi hilo kuisha, Harid alihamia kwenye zoezi la kutembelea mahospitali makubwa mjini kwa ajili ya kutoa misaada kwa wagonjwa wanaodaiwa, na yeye alilipa robo tatu ya madeni yao, na zoezi lile alilifanya ndani ya wiki 2.5. Kwa kuwa kila hospitali ilimlazimu achukue siku 2 hadi 3. Na sasa Harid alikuwa anamalizia hospitali ya pale Mwananyamala, na ilikuwa ni siku ya pili ambapo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, siku ambayo Haridi ndio alikuwa anahitimisha zoezi lake. Mida hii ya saa 2 za asubuhi alionekana Haridi akiwa anavuka uzio wa hospitali hii na kuzama ndani yake. Kisha alianza kutembea kuifata safu kuzielekea odi za wagonjwa ambazo aliongoza mpaka ofisini mwa mganga mkuu kumkabidhi kiasi cha pesa alizokuwa amebebelea kwenye mfuko. Khalid alitoka kwa ajili ya kutizama wagonjwa baadhi. Wakati akiwa anakunja kona kukatisha safu kuelekea upande ule wa wodi za wagonjwa mahututi, mara kona ya jicho lake likatizama kitu kilichomfanya ageuke kwa kasi kukitazama. Wakati moyo wake ukibadili mapigo na kwenda kwa kasi ya ajabu kiasi cha kumpa ngozi kusisimka kwa kitu kile kilichompitia machoni kwake. Hapo Alionekana Harid akiwa anarudi nyuma kwa haraka haraka mpaka alipofika kwenye kona ya safu ile ya upande wa pili. Akatupa macho yake mbele, hakuona kitu chochote. Fasta alianza kuifuatisha kona ile kuelekea kule kushoto, ambapo alikuwa anatembea haraka haraka kama kuna kitu alikuwa anakiwahi. Na ile akiwa anatokeza hakuona kitu chochote zaidi ya wagonjwa waliokuwa wanaingizwa ndani ya vyumba muda ule. Ah, shit. Hapo Harid alirudi nyuma na kuanza kufuatisha safu ile aliyotokea mwanzo, ambapo sasa alianza mpaka kukimbia na hatimaye alitokea mapokezi, lakini hakuwa ameona kitu chochote zaidi ya madokta watatu, wawili wenye asili ya Kihindi na mmoja Mtanzania. Waliongozana na wanaume wawili, mwanamke mmoja, ambao hao walikuwa wanaelekea kule kwenye hodi za wagonjwa mahututi alikotokea yeye. Na kwa haraka alizokuwa nazo Haridi hakutaka hata kutizama watu wale usoni. Yeye aliwapita tu na kuanza kuzungusha macho yake pale mapokezi, ambapo aliwaona wagonjwa ambao walikuwa wanafika na wengine walikuwa wanaondoka. Hapo macho yake yalitizama pande zote kama kuna mtu alikuwa anamtafuta hivi, lakini hakuweza kumuona. Haridi alianza kukimbia kutoka nje ya hospitali ile na mpaka alipotoka kabisa hakuwa ameona kitu alichokuwa anakitafuta. Harid akasema, "Dah, au ni jini nini?" Alijisemea vile Haridi huku akiwa anatizama wapita njia waliokuwa wanapita na mpaka wale waliokuwa wanatoka na kuingia ndani ya hospitali, lakini hakuwa ameona chochote kile. Ndipo Harid akajisemea, "Dah, au ni wenge langu nini?" Alijisemea Haridi huku akigairi ziara yake ya kuwaona wagonjwa na kuwapa baadhi ya mahitaji. Na hapo ndipo Harid aliamua kuondoka zake, huku kichwani mwake akiona mawazo kuhusu kile alichokiona. Harid akajisemea, "Dah, hapana, anaweza akaja tena na kesho, inabidi niwahi." Alijisemea vile Harid, na siku ile ilipita. Hatimaye siku ya pili ilifika ambayo asubuhi majira ya saa 1 Harid alikuwa amekwisha wasili hospitali na kukaa mapokezi, huku macho yake yakiwa yanatizama kila mtu aliyekuwa anaingia na kutoka hospitalini pale. Mbona haji? Alijisemea vile Halid huku akiwa bado anatizama watu kwa umakini kabisa. Haridi alisubiri mpaka ilipofika majira ya saa 10, lakini hakufanikiwa. Zaidi alimwona tu mwanaume mmoja na wanawake wale wa jana waliokuwa wameongozana na madaktari wakiwa wanaingia hospitalini pale na kuielekea safu ya mganga mkuu, na yeye hakuwajali. Zaidi aliendelea kupepesa macho yake huku na kule kama ataona kile alichokiona jana. Hatimaye uvumilivu uligonga mwamba na sasa aliamua kuondoka Haridi. Na siku ya tatu pia hakutaka kukubali. Kama ilivyo ada, leo aliwahi kuliko jana. Alikuja majira ya saa 12 kamili za asubuhi, ambapo alisubiri mpaka mida ya saa 12 za jioni bila kufanikisha kile kilichompeleka hospitalini pale. Na ndipo Harid akajisemea, "Da, ndio basi sasa." Alijisemea vile Haridi huku nafsi ya kukata tamaa ikimvaa kwa wingi na kuondoka zake, huku akipanga kuachana na hicho alichokuwa anaona afanye, bora afanye mambo mengine, ikiwemo kutafuta nyumba nzuri ya muda apangishe, huku akipanga jinsi ya kuanzia mpaka ampate mama yake, maana mpaka kufikia muda huo hakuwa na fahamu ataanzia wapi, japo jina la Rabani bado lilikuwa linazunguka kichwani mwake. Mida ya saa 3 za asubuhi ndipo muda ambao Harid alikuwa anatoka kuamka. Kwanza aliingia bafuni kujisafisha, na baada ya kutoka bafuni alivaa traki nyeusi na vesti nyeusi, juu kofia aina ya cape na chini alivalia sandals rangi nyeusi. Leo alipanga kushindia tu mtaani, yani kwa ajili ya kutafuta nyumba nzuri ambayo anaweza kupanga. Baada ya kuoga alishuka chini mgahawani, alikunywa chai kisha akarudi tena juu, huku akiwa anawasiliana na dereva taxi ambaye kwa sasa ndiye alikuwa mtu wake wa karibu hapa nchini, maana Sehemu zote yeye ndiye aliyekuwa anampeleka, na hata baadhi ya mambo mengi alikuwa anaelekezwa naye. Na sasa alikuwa ameshampigia simu kumpa taarifa kumhitaji, na yeye dereva taxi alidai anakuja, hayuko mbali. Harid yeye alichomeka simu chaji, kisha alirudi kibarazani na kutizama kwa chini tu magari, wapita njia waliokuwa wanapita pembezoni mwa barabara. Wakati akiwa juu kibaraza cha hoteli ile ya ghorofa 4 Kinondoni Manyanya, mara macho yake yalimfananisha mpita njia na mtu mmoja hivi aliyemuona juzi pale hospitalini. Haraka haraka Harid akashuka na kutoka ndani ya geti la hoteli ile na kuanza kumfuatisha nyuma nyuma yule mtu ambaye alikuwa biza kukaza mwendo kuelekea kituo cha daladala. Ndio yeye huyu, alijisemea Harid vile, huku akiwa anamtoka kwa nyuma mtu yule ambaye yeye hakuwa anafahamu chochote kama kuna mtu nyuma yake anamfuatilia. Hapo alitembea pembezoni mwa barabara na kwenda kusimama kwenye kituo cha daladala, na ndipo Harid ile akiwa anakaribia kumfikia, mara akaliona daladala la Gongo la Mboto likija na kusimama kituoni pale, huku kondakta akizitaja ruti za gari lile. Na hapo bila kuchelewesha muda, mtu yule alikimbilia ndani ya lile gari na kupanda. Na hapo Haridi hakutaka kukubali, na yeye akalikimbilia na kudandia mlango na kuzama ndani ya gari na kwenda kukaa siti moja na yule mtu. Na ile akiwa anakaa tu, mara akamwona kondakta akiwa anakuja na kusimama pembeni yake. Oya, babu babu, maliza kabisa. Ilikuwa ni sauti kavu ya mikwaruzo iliyoambatana na chenchi chenchi za sarafu juu ya kiganja cha kondakta yule. Ndizo zilizomkumbusha Haridi ya kuwa hakuwa na kitu chochote mfukoni zaidi ya mifuko yenyewe. Da, nimeumbuka leo, alijisemea Haridi huku akimtazama kondakta kwa macho ya huruma. Samahani kaka kondakta, unaweza kuinamisha kichwa kidogo nikwambie kitu? Kuinamisha kichwa kivipi wewe babu? Pesa toa kwanza, toa hai bwana. Alijibu vile kondakta kwa sauti yake ile ile kavu, na muda huo alikuwa ameikaza zaidi. Oya, sema. Alizungumza vile kondakta mara baada ya kuinamisha sikio lake usawa wa uso wa Haridi. Kaka, kiukweli hapa sina kitu. Maana Babu nimestaki maelezo mengi bwana, nataka nauli bwana. Vipi? Hata kabla Harid hajamaliza kujieleza, alipaza sauti yule kondakta ambaye alionyesha kabisa kutokuwa na utani wa kazi yake. Licha ya kunongonezwa kwa sauti ya chini chini kiasi cha mpaka yule mdada aliyekaa siti pembeni ya Haridi alikuwa ameweza kusikia, maana alionyesha kuvua earphone zake masikioni na kumtazama Haridi, huku kondakta akizidisha kuongea kwa sauti ya juu kweli kweli. Najua unawafahamu makondakta jinsi walivyo, eh? Akamwambia, oya sikia man, sisi hatujaja kuuza sura hapa. We mwaga pesa, mambo mengine endelee. Sharobaro kama wewe unakosaje 600? Sauti ile ilienea basi zima. Ni dhahiri hata yule binti wa kushoto kwake sasa alikuwa ameshasikia na kujua kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Samahani kaka, naomba nisamee mdogo wako. Badala ya kuupuliza uzime, basi ndio kwanza aliuwasha moto kwa kondakta yule wa daladala la Gongo la Mboto Kawe. Labda tu nichukue muda huu kuongea na ndugu zetu makondakta wa daladala. Kokote mlipo, kama mnasikia, kiukweli tabia yenu ya mtu akipungukiwa nauli au akikosa kabisa na akawa na kuomba akiwa ndani ya gari, tabia kumsema mpaka gari zima inafahamu kuwa kuna mtu hajalipa nauli huwa haipendezi kabisa. Maana hata huwa sielewi mnachotaka ni pesa au kumdhalilisha mtu. Maana huwa mnabwata kwa sauti kali na bado hamsamei. Dogo, mimi sijaja kuuza sura wewe. Nipe pesa yangu bwana, la sivyo nikushushe hapa. Oya, kwani kuna nini hapa? Hata kabla hajamaliza sentensi kondakta yule, hapo ilisikika sauti ya kondakta mwingine akitokea mlango wa nyuma wa gari lile aina ya hicha lenye milango miwili, akiuliza vile, eti hana nauli, anakuja kusemea hapa.
Alijibu vile kondakta wa mwanzo ambaye bado mkono wake alikuwa ameuelekeza usawa wa usoni mwa Khalid, huku akiwa anarusharusha chenchi chenchi zilizokuwa juu ya kiganja chake. Sikia mani, kama hana mshushe tu au twende naye mpaka mwisho tugeuze naye, maana wamezoea kuichukulia poa kazi ya mtu. Mtu unalala saa 9 unaamka saa 10 kasoro, unaamsha rodi, alafu bado mtu anakuona vile kama tunacheza cheza tu hapa. Alizungumza vile kondakta wa nyuma kwa sauti ile ya kufoka kwa hasira kweli kweli. Jamani, hata kama kwani mimi sitaki kitu gani bana? Nyinyi mnaona mpaka tupige makelele Kinondoni mpaka huku mno kiasi hiko? Ilisikika sauti ya mwanamke mmoja kutoka siti ya nyuma akizungumza vile, na hapo ikasikika sauti ya kiume ikijibiza, ni upuuzi tu bana we. Unajua kabisa unaenda sehemu, kwa nini usiandae nauli mapema? Na hata kama bana, hawa vijana wa namna hii wapo wengi na wamezoea vitonga. Yaani hawa makondakta wako sawa kabisa. Unajua hizi ni kazi kama kazi nyingine, tena hii ni muhimu sana, maana hawa ndio wanaotupeleka makazini na kuturudisha. Sasa kila mtu akisema hana pesa, unadhani wao watapataje pesa za kulisha familia zao? Bado bosi apelekewe sijui mahesabu, bado mafuta, matrafiki barabarani na wasumbuke na foleni, na bado abiria pia tuwasumbue. Ah, waacheni bwana makonda wadai chao. Msumali ule wa wazee wawili waliokuwa siti ya nyuma ya Khalid ulimchoma moyo wake vilivyo. Hapo alitamani hata ashuke pale pale, huku nafsi yake ikigoma kabisa kiasi cha kupatwa na fedhea. Oya, nono na dharau, si ndio? Alizungumza vile kondakta mara baada ya kila alipokuwa anamsemesha Khalid hakuwa anajibu chochote zaidi ya kumtizama tu na kutabasamu. Na hapo ikasikika sauti ya yule mrembo ambaye toka mwanzo hakuwa amekifungua kinywa chake kwa kutamka chochote zaidi ya kumtizama kondakta tu. Akamwambia, "Konda kata wawili." Ilisikika sauti nyororo iliyotawaliwa na upole ubavuni kushoto mwa Khalid, lililomfanya ageuke na kumtizama mmiliki wa sauti ile ni nani. Hapo macho yake yakakutana na macho makubwa kiasi ya chamvilingo yaliyotawaliwa na aibu na tabasamu la chini chini. Yuko wapi mwingine tukate? Aliuliza vile kondakta ambaye alikuwa amekamatia shilingi 8,800 na tiketi mbili kwa ajili ya kumrejeshea binti yule, ambaye alizipokea kabla ya kujibu swali hilo aliloulizwa na kondakta. Bidada yule akamwambia, ni huyo hapa nilikaa naye. Alijibu vile binti kwa kumwonyeshea Khalid kidole. Khalid akasema, asante dadangu. Alishukuru Khalid huku uso wake ukikosa uelekeo wa hali iliyokuwa inamkumbuka kwa muda ule. Yaani furaha sio furaha, mshangao sio mshangao. Yaani kwa ufupi hakuwa na utulivu kabisa Khalid, na kuisha kutabasamu kwa aibu tu, huku macho yake yakijibia kumtizama binti yule mwenye rangi iliyoangaza ngozi yake ya chokoleti, pia nywele zake ndefu zilizovuka mabega na kumwagikia mgongoni na kufanya Khalid aweze kuitazama vizuri sura yake, ile sura ya kitoto alipokuwa anageuka geuka, yaani sio lipsi panapana au meno yaliyopangika vyema kinywani na kuacha uwazi mdogo, yani mwanya kuonekana pindi alipokuwa anatabasamu. Pua ndefu kiasi iliyochongoka Kinyarwanda na macho yake yenye kuregea mithili ya mtu aliyekula kungu. Ebana, vilitosha kabisa moyo wa Khalid na nafsi yake kukubaliana kuwa binti yule alikuwa ni mzuri zaidi ya uzuri wenyewe. Kwa ufupi, sitaki kusema sana ukahisi nazidisha chumvi, ila kiukweli yule binti alikuwa amejaliwa balaa. Kuna muda ilikuwa inamlazimu Khalid akalia upande mmoja, maana zigo la binti yule lilimwagika juu ya siti aliyokalia na kuvuka hadi kwenye siti ya Khalid. Asante ya nini? Aliuliza vile kwa sauti ya utulivu sana yule bidada. Khalid akamwambia, asante kwa kunilipia nauli. Aha, wala hata usijali, kuwa na amani kabisa. Alizungumza vile na kuendelea kuchezea simu yake aina ya smartphone kwa kuvipitisha vidole vyake juu ya kioo cha simu ile mara kwa mara na kuishia kutabasamu tu peke yake. Da, yani hii aibu sijui hata niite jina gani. Yani da, mimi wa kudhalilika mbele ya demo mkali kama huyu mpaka kulipiwa na nauli mimi.
Alikuwa anajiwazia vile Haridi huku akiwa na tabasamu peke yake, huku halmashauri ya kichwa chake Haridi ikiwa inawaza jinsi ya kumuingia binti yule kimaongezi. Samahani, tunaweza kufahamiana? Hata kwa majina mimi naitwa Haridi, sijui mwenzangu naitwa nani? Aliuliza vile Haridi huku akiwa anajaribu kumtizama yule binti ambaye sasa alifanya kuzichomoa tena earphone zake masikioni na kumtizama Haridi kama mtu ambaye hakuwa ameelewa alichokuwa ameulizwa. Na hapo Haridi akaanza kwa kujikohoza kabla kurudia tena swali lake. Nilikuwa nasema kwamba tunaweza kufahamiana kwa majina? Ni sawa tu, mimi naitwa Mary au Malaika. Oh. Kama ulivyo tu na majina yako yote mazuri vile vile. Alisifia vile Haridi, na hapo ile binti alijitambulisha kwa jina la Malaika au Mary, akatoa tabasamu mwanana kabisa. Na wewe unaitwa nani? Naitwa Haridi. Oh, sawa. Alitikia vile yule binti na kuendelea kutizama simu yake. Na hapo Haridi akaonyesha kukosa mwelekeo, maana alianza kuegemea siti, mara akilaza kichwa chake kwenye siti ya kiti cha mbele. Mwishoni alikaa kawaida na kumtizama yule binti kwa muda bila kusema kitu chochote, kiasi cha yule binti kujishtukia hivi na kumtizama. Na hapo wakajikuta wanatazamana. Unaongea na mimi? Aliuliza yule binti huku akiwa anachomoa earphone moja sikio la kulia na kumtizama Haridi ambaye alianza kujikohoza kabla kuzungumza. Yeah. Nilikuwa nasema kama hautojali tunaweza kubadilishana namba za simu au? Alizungumza vile Haridi, na hapo Malaika Mary alitabasamu na kunyosha kiganja chake kwa Haridi kama mtu aliyekuwa anaomba hivi. Na hapo Haridi alijipapasa mfukoni na kwa kama mtu aliyekuwa anafikiria jambo. Sorry, nimesahau simu. Alizungumza vile Haridi na kumfanya malaika yule Mary atabasamu kabla ya kuuliza swali. Umesahau vipi kwani? Uko na ratiba ya kwenda huku unakoelekea? Hapana, yani hata sijui imekuwaje. Okay, basi sawa, usijali. Si tunaenda mpaka mwisho au kuna sehemu unashikia njiani? Ya, mpaka mwisho gari. Basi tukishuka nitaenda kukuandikia kwa rafiki yangu yuko hapo kituoni tukishuka. Okay, poa poa. Walikubaliana vile, na hapo kila mmoja akafanya ya kwake tu, huku safari ikiwa inazidi kusonga. Tumeshafika. Ilisikika sauti ya Malaika akizungumza vile, huku akiwa amesimama pembeni ya Haridi ambaye alikuwa akiegemeza kichwa chake kwenye kiti cha siti ya mbele. Alishtuka Haridi na kutizama huku na kule na kuwaona abiria wakiwa wanashuka ndani ya gari, huku wengine wakiwa wanaingia kwa kasi kuwahi siti za kukaa. Hapo Haridi alisimama na kuanza kushuka, na walipofika chini akampisha Malaika muongoze kuelekea kwa rafiki yake alipokuwa amesema. Kudadadeki walai. Haridi alijikuta akiwa na meza mate na kuyapikicha macho yake kwa kile alichokiona. Ndicho kile alichokuwa amekiona juzi kule hospitalini. Ndugu msikilizaji, ukiachana na njaa ya kitumbua ambayo Haridi anaisikiaga muda mrefu, hajawahi hata kukionja. Sasa leo ni kama njaa yake ilikuwa imeongezeka mara mbili yake, maana macho yake yasiyokuwa na pazia fasta yalikimbilia usawa wa chini ya mgongo wa Malaika na kuziona nyamanyama zilizovimbiana na kumwagika kwa chini, na kufanya kila alipozipiga hatua ndogo ndogo nyamanyama zile kutikisika zenyewe kwa fujo Maana mtoto alikuwa yuko kamili, shepu lake, maana mtoto alikuwa na shepu kamili. I say, bala. Alisema vile Haridi huku akiaacha macho yake yazidi kuyatizama makalio makubwa kiasi cha Malaika. Watoto wa mjini wao wanaita msambwanda, ambao Malaika alikuwa ameuhifadhi ndani ya skin tight nyeusi iliyomkaa vyema na kulikamata umbo lake vilivyo, kiasi cha mpaka pindo za chupi alizovalia kwa ndani zijichole. Hipsi zenye upana wa aina yake na kuumbika mithili ya mtu aliyeficha bastora kibindoni zilifanya umbo lake kupewa hadhi ya namba 8. Pia juu alivalia beron nyeupe lililobeba picha ya msanii wa hip hop aliyefahamika kwa jina la Tupac Shakur, ambaye picha yake ilibebeka vyema kifuani mwa Malaika, na hiyo yote ni kwa msimamo wa chuchu chongo. Na hiyo yote ni kwa msimamo wa chuchu mchongoko mithili ya pembe la ng'ombe zilizopendezesha beron lile panapana na ndefu, ambalo kama asingekuwa amelichomekea ndani ya pindo la skin tight yake ya upande wa kushoto, basi lingeweza kuishia usawa mapaja, japo lisingeweza kuuficha msambwanda ule. Upande wa miguuni alivalia viatu vyeusi vya wazi virefu hivi ambavyo hivyo viliuongezea urefu wake maradufu na kufanya hatua za mwendo wake kuhesabika. Kichwani, kama nilivyoeleza pale awali, alikuwa na nywele ndefu zilizomwagika mgongoni mithili ya Waarabu wa Dubai. Da, kweli huyu Malaika, alisifia vile Haridi, huku macho yake yakigoma kutoka chini ya mgongo wa Malaika, ambaye ni kama alikuwa anafanya makusudi vile, maana kila hatua aliyokuwa anaipiga basi nyamanyama za msambwanda lake lilikuwa linamwagika mithili ya kate la mayai, lilikuwa linatikisika kwa fujo kweli kweli na kuyaacha macho ya Haridi kufaidi utamu ambao ni kama kuupata basi aliamini ni kwa kiasi kirefu cha pesa. Wewe angalia mbele babu. Kelele kutoka kwa dereva bodaboda aliyemkosakosa kumkanyaga Haridi ndizo zilizomtoa ndani ya dimbwi zito la mawazo. Haridi, tembelea upande wa huyu jamani, alizungumza vile Malaika kwa sauti ya ukarimu, na ndipo Haridi akaitikia sawa. Hapo walifatana mpaka pale walipofikia kibanda cha kutoa na kutuma pesa, ambapo walimkuta binti mmoja mwenye umri sambamba na wa Malaika kwa kutizamana, ambapo walisalimiana na Malaika. Malaika alifanya kuandika namba yake kwenye kikaratasi na kumkabidhi Haridi ambaye aliwaacha na kuondoka. Ndani ya wodi namba 7 walionekana madaktari wawili wenye asili ya Kihindi ambao walikuwa bize kushughulikia mwili wa mzee Jubili, ambaye sasa kwa mujibu wa majibu ya madaktari wale walidai tayari amekwisha kupata nafuu na atazinduka ndani ya siku mbili. Na taarifa ile walimkabidhi yule dokta wa Kitanzania ambaye naye alipiga simu mahala kuzitoa taarifa zile. Ndio hivyo walivyodai. Sawa sawa. Okay. Sawa, haina shida. Haya. Haridi mara baada ya kufika hotelini pale alipofikia, kwanza alitazama bafuni kwa joto alilokuwa nalo. Alijimwagia maji kisha alitoka na kuelekea kwenye kochi la watu wawili lililopo mbele ya kitanda. Kisha akakaa na kurefusha mkono wake pale ilipokuwa simu yake mezani. Kisha akatoa loki Haridi ile simu na kuanza kupekua, ambapo alikutana na missed call 7 kutoka kwa Kevi ambaye ndiye aliyeaidiana naye leo kwenda kutafuta nyumba ya kupanga. Hapo alifanya kumpigia simu na haikuchukua muda, simu ilipokelewa. Oya mzee, unazingua? Umenipakisha hapo kinoma noma. Vipi, ulienda wapi? Afu kaacha simu. Alizungumza vile bila kuacha gepu, na hapo Haridi kwanza alianza kucheka kabla ya kuzungumza. Mzee, we nisamee tu bure mzee, maana hata sijui najitetea vipi. Kwani uko wapi muda huu? Niko Magomeni hapa, kuna mtu nimemleta mara moja, alafu nageuza hapo kijiweni. Okay, sawa, fanya basi twende. Au muda huu tumeshachelewa? Ni wewe tu, maana mimi napafahamu kabisa yani, muda wote ule fresh. Ukitaka muda huu, ukitaka usiku, ukitaka kesho asubuhi, wewe tu mzee. Okay, basi sawa. Fanya uje upesi alafu tuende tukakione kwa chumba. Poa poa.
Hapo waliagana na kila mmoja alikata simu, huku Haridi yeye akizama mfukoni na kukitoa kile kikaratasi kilichokuwa na namba ya Malaika na kuzihamishia kwenye simu, kisha akasevu. Alienda upande wa meseji na kucharaza ujumbe. Mambo, umefika? Mi Haridi. Alituma yote kwa kufatana, kisha alijilaza kwenye kochi kusikilizia majibu ya upande wa pili. Nusu saa baadaye alishtuliwa na mlio wa simu yake ambayo ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Kevi. Hapo aliinuka na kuipokea simu huku akijinyosha kwa uchovu na usingizi. Niambie Kevi. Alizungumza vile Haridi bila kusikia sauti ya upande wa pili. Alionekana akitikisa kichwa tu. Okay. Popo. Dakika nusu saa nashuka. Alitoa ile simu sikioni na kuielekea kabati la nguo na kubadilisha, kisha akashuka chini mara moja baada ya kumaliza kujiweka sawa. Na hapo alikutana na Kevi aliyekuwa anamsubiria nje ya jengo lile la hoteli. Na yeye alipolifikia gari hilo alilokuwamo Kevi, alifungua mlango wa mbele wa siti abiria na kuzama ndani yake. Niambie mzee. Freshman, naona leo umeamua kunilia vitu vya Kigiriki mzee, vitu vya mabilionea hivyo. Ah, wapi, kawaida tu mzee. Alijibu vile Haridi ambaye alikuwa bize kujifunga mkanda wa gari. Kwako mzee, ila mi kwangu hiyo suti hata kushika tu sijawahi kabisa. Mwanangu na vituko kinoma noma. Suti alipia kabisa au? Ah, haina shida, sema muhimu kupaona kwanza hiyo sehemu. Pako fresh tu mzee. Yaani ni hivyo hivyo tu kama nilivyo kuelekeza mzee. Mimi huko ndo home kwetu, yani ujue hivyo napafahamu hii tu zaidi. Ah, hivi huko ndo home kumbe? Ya, home kwa wazazi yani. Nilikozaliwa nikasomea huko huko. Oh, kwa hiyo baba na mamako wote wapo huko, si ndio? Ah, maza kitambo tu alisharudisha namba kwa Godi. Yupo dingi tu, na toka msiba wa mama uishe sijawahi kurudi tena home hata kwa bahati mbaya. Kwa nini sasa mzee? Kwani baba si umesema bado yupo? Ila miyeyusho kinoma yani. Hatuendani yani, basi tu yani. Alizungumza vile Kevin, na hapo ziliendelea story nyingi sana kuwahusu wawili hawa ambao walizidi kufahamiana kadri muda ulivyozidi kusonga. Naam. Malaika mara baada ya kutoka kwa rafiki yake alitembea mpaka kituo cha Kampala ambapo alipakia bajaji na kumpeleka maeneo ambako ndiko alikokuwa amepanga chumba walichokuwa wanachangia kodi yeye na yule rafiki yake ambaye walikuwa wanasoma wote chuoni pale Kampala, Gongo la Mboto. Hapo alifika na kuweka mkoba wake kitandani. Kwanza alivua nguo zake zote na kubaki kama alivyozaliwa. Kisha alitendua taulo juu ya enga na kulitundika begani mwake na kuelekea bafuni, bafu lililokuwa ndani ya chumba hicho. Na baada ya muda yalisikika maji yakichuruzika sakafuni. Haikuchukua muda alitoka huku akiwa anajipangusa pangusa maji mwilini mwake kwa kujifutafuta kila upande. Kisha alilielekea kabati la nguo na kuanza kupekua pekua mpaka alipoipata chupi nyeupe, kisha akaivaa kwa ndani kabla ya kuvaa dela. Kisha akawasha TV na kuweka movie ambayo hakuchukua hata muda, usingizi ukampitia pale kwenye kochi. Na mpaka inafika majira ya saa 9 alasiri ndipo alipokuja kushtuka. Malaika alijinua pale kuelekea chooni ambapo hakuchukua muda alitoka na kuelekea dressing table. Dressing table ambalo kulionekana kuna chenchi chenchi za sarafu na noti, na yeye akachukua noti 2000 kisha akatoka nje. Na baada ya muda alirudi na chakula ambacho alianza kula mara baada ya kunawa. Na hapo simu yake ilianza kuita kwenye mkoba, na yeye alisimama na kuelekea kwenye mkoba kitandani ambapo alichomoa simu yake na kutizama jina la mpigaji. Namba ilikuwa ni ngeni. Alijishauri apokee ama asipokee, maana usumbufu wa aina hii kwake ni kila siku. Hapo alikitelezesha kidole gumba chake upande wa kushoto kisha kuiweka simu sikioni kwa kuanza kusikilizia upande wa pili kwa udadisi hivi wa sauti. Ehe, vipi Malaika, mzima wewe?
Ilisikika sauti ya kuchangamka upande wa pili ikizungumza hivyo, na hapo Malaika akawa anatafakari sauti ni ya nani. Yeah, I'm okay. Nani mwenzangu? Haridi hapa, umeshanisahau Malai? Oh, kumbe wewe vipi, uko poa? Alichangamka Malaika mara baada ya kusikia jina lile, huku akiwa anautikisa mzigo wake ndani ya dela kwa kuzipiga hatua kurudi pale kwenye sofa ambapo alikaa na kutizama chakula chake tu, huku simu yake ikiwa sikioni. Yeah, niko poa, vipi wewe? I'm good. Kwani ndio umefika muda huu? No, kitambo. Mbona sema nilikucheki kwa message naona ukujibu, alafu nilitoka kidogo ndio muda huu nimegeuza hapa. Nikaona nikupigie. Vipi, unafanya nini? Nakula hapa karibu. Chakula cha muda gani hicho? Asante. Mchana. Si jioni sasa hivi au usiku tena unakula? Hapana, ndo imetoka hiyo, maana nililala nikapitiwa na usingizi, ndo nimeamka muda huu huu tu. Okay, sawa. Ngoja basi ni kuache kwanza ule, alafu baadaye nitakupigia, tutapiga mastori au sio? Sawa, tutanipigia basi baada ya nusu saa nitakuwa niko free. Okay, popo, hakuna shida. Popo. Hapo Malaika alitoa simu sikioni na kuiweka mezani, kisha akaendelea kula chakula chake huku akiwa mwenye tabasamu pana sana. Jioni hii nyumbani kwa Rabani kulikuwa kuna sherehe kubwa sana, maana mtoto pekee wa Bi Zubeda na Bwana Rabani, kijana Zigdi, alikuwa anawasili kutoka masomoni huko Canada. Hivyo sasa watu mashuhuri walialikwa, ikiwemo wasanii wakubwa hapa nchini kutumbuiza kwenye sherehe hiyo ambayo ilianza nyumbani na kwenda kumalizikia pale Star World Motel. Usiku huu leo ulikuwa una mambo mengi sana. Kwanza kwa kuanzia kwa Kevi ambaye muda huu alikuwa analipaki gari lake kwenye parking ya nje ya hoteli ile aliyokuwa anaishi Haridi. Kisha alizama ndani ya geti na kuelekea mapokezi. Kisha alipopandisha floor ya juu mpaka chumba cha Haridi ambaye alimkuta akiwa anazungumza na simu juu ya kitanda. Hapana, sio kama hivyo unavyojichukulia kabisa. Yaani mimi ndio inabidi niseme hivyo. Alikuwa anazungumza hivyo huku akiwa anajigeuza geuza huku na kule. Kweli kabisa. Mimi ndo nakwambia yani. Na sio kupata tu, yani kumuona mfano wako sikuwahi na sijawahi, sitowahi kabisa, maana nahisi wewe ndio wa kwanza na wa mwisho kushushwa kwenye mboni zangu. Usicheke bwana, kabisa sikutanie. Wewe ni mzuri kuliko hata uzuri wenyewe. Sawa, niambie. Ulikuwa unasema kesho unataka twende wapi? Ah, okay. Kwa nitakufuata au utakuja? Sawa, haina shida, nitakufuata wala hata usijali Malaika. Ya, mimi nahisi hiyo mida nitakuwa free. Sawa. Sawa. Okay, na kwako pia. Poa. Vipi mzee? Ndio mida nini? Alikurupuka kitandani Haridi na kukimbilia bafuni huku wakiwa wanazungumza kwa sauti za juu. Mzee, ndio huyo ulikuwa unamsemea nini? Aliuliza Kevi, na hapo Haridi akajibu kwa mizuka yote. Mzee, alafu fresh ana wenge kabisa yani. Mimi nilikwambia atakuwa mtoto wa chuo huyo. Haonaga mizungusho. Wakisi tu kuna kibunda hapo fresh tu. Hapo zilifata story mbili tatu kabla ya Haridi kutoka bafuni na kujiandaa kwa ajili ya kutoka kuingia viwanja kwa ajili ya kurefresh mind. Na hapo walitoka wawili hawa wakiwa na mipango mingi ya kufanya na urafiki kukua kuzidi kuonekana. Hata walivyokuwa njiani walizidi kuzungumza mambo yao tu. Ndani ya Star World Motel mambo yalikuwa pambe kweli kweli usiku wa leo. Laana sio laana, kufuru sio kufuru. Unaweza ukasema leo ndio ilikuwa siku ya kila mtu ale bata la mwisho, kesho tunakufa. Maana walionekana watu wakicheza mziki, vichwa maji kweli kweli, yani wamelewa, na toto mbili tatu kutia ladha zikiwa nusu utupu kabisa. Kamari, madawa ya pombe, sigara ndio walikuwa wageni rasmi, huku wageni walikuwa wakiwa wanafurahia kurejea kwa mtoto wa rafiki wa bosi wa mjengo ule Star World. Haridi na Kevi wao waliingia na kwenda kukaa VIP, ambako mambo nayo hayakuwa ya kitoto, maana walionekana wadada waliovalia bikini na kuziba chuchu zao kwa vijimaua walivyovibandika kwa mbele, wakiwakaribisha na kwenda kuonyesha sehemu ya kukaa, huku watu wengi wenye hadhi kubwa za kimuonekano wakiingia na kukaribishwa vile vile. Msikilizaji, je, nini kitakachoendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa ANKO_J_ pale Instagram.